Nchi yetu ni muhimu, nchi yetu inahitaji maombi, nchi yetu inatakikana sisi tuombe badala ya kukasifu ama kutukana viongozi kama rais, wabunge na viongozi wengine. Badala ya hiyo ni vizuri tuweze kuwaombea, kwa sababu kanisa wako kwa sababu ya kuomba, kulainisha mambo, kufundisha mambo ya Mungu, kuleta mambo ya Mungu ndani ya watu, kuliko kuanza kutusi ama kulaumu. Wakati viongozi wanapokuja kanisani, usione ya kwamba yeye ni mbaya, kwa sababu anahitaji Mungu pia, anahitaji maombi, anahitaji kuombewa, anahitaji kufundishwa njia ya Mungu, kwa sababu mchungaji amewekwa na Mungu ili akae kufundisha watu na kuonyesha watu njia ya Mungu. Huyo ndio mchungaji alipewa ama kuhani. Viongozi wanapokuja usimuone ya kwamba ni mbaya kwa sababu ya kisiasa. Hako siasa ndio, lakini ni binadamu. Yeye anastahili maombi, anastahili kufundishwa neno la Mungu. Kanisa ni kumwelekeza huyo mtu njia yake, njia ya Mungu, njia ya Yesu Kristo, njia ya maombi, ili aweze kukua, kwa sababu anahitaji Mungu. Badala ya hiyo kukasifu, kuona ni mbaya, ni kufundisha neno la Mungu na kuombea nchi yetu, kuombea rais wetu, naibu wake, kama ameenda kimakosa. Ni kanisa kuona ya kwamba wamefundisha, ameombea, amemshauri kwa njia sawa, si matusi, si kukashifu, si kuona nchi yetu ni mbaya. Usione nchi yetu ni mbaya, ona nchi yetu ni mzuri. Unaombea nchi yetu mema, unaombea serikali mambo mazuri, si kwamba unaona wako wabaya, wanatenda vibaya, kila wakati mnaweka katika anga ya Kenya mambo mabaya. Inatakikana wewe ambaye unajua Mungu uweze kuombea nchi yako na viongozi wote, kwa sababu usipoomba nchi itaharibika. Na uliwekwa hapo kwa sababu wewe muombezi, wewe mhubiri, wewe mchungaji, wewe bishop, unaombea nchi yako badala ya kukashifu. Nilikuwa nimesema Honorable Oscar Sudi vile aliongea mambo mazuri kwa kusema ya kwamba wao wataendelea kutoa sadaka na fungu la kumi kwa sababu wanatoa kwa Mungu. Na akasema ya kwamba anapokatazwa, kwa nini wakatazwe? Na ni kweli, usimkataze kwa sababu yeye ni mbunge, ni seneta, mpaka unamuona ana makosa. Ni binadamu, na inastahili wewe mtu ambaye una wa Mungu uwaombee hao watu. Rais wetu akienda kinyume, wewe unamuombea. Nchi ikienda vibaya unaombea, na kutamka vitu ambaye ni vizuri katika kinywa chako, si kutamka vitu mabaya. Usikashifu nchi yako unapotukana rais, naibu wake, mbunge, senator na wale viongozi wengine, unaharibu nchi yako. Na hii nchi ni yetu sote. Nchi yetu hii tunaitakikana kuombea, kuitengeneza ili nchi yetu iweze kuwa sawa, kwa sababu tulipewa na Mungu. Hakuna nchi nyingine tutaenda, ni nchi hii, ni sisi wenyewe kuitengeneza, kuiombea, kuitolea sadaka na dhabihu nchi yetu, ili Mungu aweze kuibariki nchi yetu. Mungu akubariki sana mtazamaji. Asante, Mungu akubariki sana. Thank you.